E bwana, maamuzi ya mpenzi wake na Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib kuweza kuchukua maamuzi mazito kabisa ya kuweza kuachana na Zari the Boss Lady na kuingia naye katika ugomvi mkubwa sana haswa ambao umesababishwa na wivu wa kimapenzi. Kiukweli umeleta matokeo mabaya sana, kwa sababu inaonekana kama vile Zari the Boss Lady naye alikuwa anasubiria tu nyakati zifike aweze kuona kwamba Shakib amechukua uamuzi gani, naye mwenyewe aweze kuchukua uamuzi zaidi, kwa sababu hawa wamekuwa katika relationship takriban sasa hivi kama mwaka mmoja hivi toka ingia katika relationship, na Zari the Boss Lady ameweza kuonesha interest kubwa sana haswa kwa Shakib, lakini hivi karibuni bwana mambo ameweza kuchanganya zaidi, kwa sababu Shakib bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana haswa kwenye social media na kwenye Instagram page yake pale, baada tu ya kuingia kwenye relationship na Zari the Boss Lady. Na moja kati ya changamoto kubwa ambayo amekuwa akikutana nayo Shakib basi ni ya kuambiwa kwamba ni kijana ambaye ameenda kufuata maokoto pale kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ni mkubwa kwanza kiumri kwa Shakib, lakini pia hata uwezo wa kifedha pia ni mkubwa, lakini pia fame pia ni kubwa zaidi kumzidi Shakib. Kwa kila kitu ambacho yuko nacho Zari the Boss Lady amemzidi Shakib kwa asilimia kubwa sana. So kuwa na mahusiano na kijana ambaye ni mdogo zaidi kwa Zari the Boss Lady ikaonekana kama vile anatumia nguvu ya pesa au financial ambayo yuko nayo ili kumpata. So kilichotokea ni kwamba maneno mengi amekuwa akimwataki sana Shakib, lakini hilo alikuwa ni swala kubwa sana kwake kufikia hatua kuweza kutaka kuachana na Zari the Boss Lady, jambo ambalo liliweza kutokea hivi karibuni baada ya mpenzi wa zamani wa Zari the Boss Lady, nikimzungumzia Diamond Platnumz, kuweza kuonekana akiwa pamoja na Zari the Boss Lady wakiwa wanafanya baadhi ya shooting na vitu kama hivyo, lakini pia wakiwa katika mazingira fulani hivi ambayo anaonyesha kama kuna relationship fulani ambayo inarudi. Hichi kitu kiliweza kumshtua sana Shakib na kuweza kumfanya Shakib aweze kujisikia vibaya as men na kama binadamu pia, kwa sababu unapoona kwamba ex wa mpenzi wako yupo tena na mpenzi wako ambaye uko naye wewe, obvious kuna maumivu fulani lazima uanze kuyapata, kwa sababu unajua kabisa anything can happen, na hicho ndo kitu ambacho kiliweza kutokea pia hata kwa Shakib, na mwisho wa siku kuchukua maamuzi ambayo yalikuwa magumu, lakini maamuzi yake bwana yameweza kumkosti yeye mwenyewe, kwa sababu Zari the Boss Lady imeonekana kama vile hajapenda hichi kitu, na mwisho siku kimeweza kumkwaza kwa asilimia kubwa sana. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram pale katika kipande cha Insta story ameweza kuwasha moto mzito sana hasa kwa Shakib na kuweza kumvua nguo kwa maneno ya machafu zaidi ya fedhea kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Zari the Boss Lady bwana ameweza kumchana sana Shakib kwa sababu anaamini kwamba Shakib bwana huenda alikuwa amekuja kwake kwa target fulani tu, na ndo changamoto kubwa sana ambayo huwa anapitia haswa ambapo anakuwa amempenda kijana, kwa sababu Zari the Boss Lady anapenda vijana akiamini kwamba vijana bwana always ndo wako na nguvu, lakini pia ana uwezo wa kumridhisha katika mazingira tofauti tofauti, iwe katika tendo la ndoa, lakini pia katika namna tofauti, hata the way ambavyo wakiwa wanatembea pia wanakuwa wanapendezana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mtu ambaye anampenda Zari the Boss Lady ni vijana ambao wanakuwa kidogo body structure na kwa kinyamwezi kama alivyo Shakib vile, lakini pia kama alivyokuwepo Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz na Zari walikuwepo katika mahusiano, na kipindi wanakuwa katika mahusiano still Zari the Boss Lady alikuwa na umri mkubwa zaidi kumzidi Diamond Platnumz. So ni vitu ambavyo vimeanza kitambo kwa Zari the Boss Lady kuweza kupenda vijana ambao wamekuwa ni mashababi au ambao wako na body structure kubwa na vitu kama hivyo. So kitu ambacho ameweza kumchana sana Shakib kupitia kipande chake cha Instagram pale bwana, ameweza kumchana sana kwamba ni mwanaume ambaye ni yuko vizuri, lakini katika upande wa show bana kitandani, basi amekuwa ni mvivu kwa asilimia kubwa sana, na hilo ni jambo ambalo amekuwa akilihifadhi kwa asilimia kubwa sana, na moja kati ya aibu ambayo kiukweli basi inakuwa ni aibu mbaya zaidi, hasa ukiwa mwanaume ambapo akiambiwa kitu kama hicho, kwa sababu huwa kina mvua ule uhalisia wake na unaanza kujiona kwamba wewe kweli si mwanaume ambaye Anayestahili kwa asilimia kubwa sana. So haya ni maneno ambayo Zari the Boss Lady bwana alikuwa anaongea pale kipande cha Insta story, akiwa anaendelea kumwashia moto mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, akiwa anamchana kwamba cha kwanza ameweza kumsaidia vitu vingi sana katika masuala ya kifedha, mtaji, biashara yake, kwa sababu anamiliki biashara ya magari ambayo anaifanya kipande cha South Africa pale, lakini pia hata Rwanda amekuwa akifanya biashara hiyo ambayo ameipa kwa jina la Champs Cars ambayo anazifanya hizo biashara Shakib. So mtaji wote umeweza kutoka kwa Zari the Boss Lady. So kwa Zari ameweza kuona kwamba japokuwa ameweza kumpa vitu kama hivyo, lakini still alikuwa anaendelea kuvumilia kwamba zile raha ambazo alizitegemea kuweza kuzipata kutoka kwa Shakibu ameonekana hawezi kuzipata kwa asilimia kubwa sana. So hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikimpa maumivu, lakini kwa sababu alikuwa anampenda Shakib akaendelea kuvumilia na vitu kama hivyo. So haya maneno bwana yameweza kumuibua Shakibu huku aliko, kwa sababu ni maneno ambayo kiukweli kwa mwanaume yeyote kuweza kuyasikia obvious lazima yakupe ile attention na stress kubwa sana, na kuweza kuona kwamba kweli kuna namna ambayo mwenyewe inabidi nisimame sasa kama mwanaume, kwa sababu haiwezekani kuweza kuambiwa vitu kama hivi afu then ukakaa na kuchill na kuwa na amani kwa asilimia kubwa sana. So Shakibu ameweza kuwasha moto pia kuweza kurevenge maneno ambayo alikuwa anaongea Zari the Boss Lady, na mambo yamekuwa ni moto zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Shakibu bwana huku alikokuwa, kwa sababu aliondoka kipande cha South Africa na kuingia Rwanda, ambako huko ndo kuna mitikasi yake ambayo nimekwambia hapo kwamba kuna Champs Cars ambazo anaziuza na vitu kama hivyo. So ameweza kupata ujumbe ule umeweza kumfikia huku aliko, na kitu alichokiamua bwana ni kuweza kumpa tishio kubwa sana Zari the Boss Lady kwamba kitu ambacho kitamkuta hawezi akamsahau hata siku moja, kwa sababu ameweza kumwaibisha vya kutosha na ameweza kusubiria angalau waweze kujua kwamba kuna namna gani anaweza kalisolve hili swala, lakini still Zari the Boss Lady ameonekana akiwasha maneno mengi sana, haswa ya kuweza kumchafua na kumwanika wazi mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib. So hivi ni vitu ambavyo Shakibu vimeweza kumchukiza sana na hajaweza kupendezwa navyo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu vinaweza kumuonesha pia katika jamii kwamba ni mwanaume ambaye kiukweli, basi katika upande wa show ambako ndo huko wanawake wengi, hata ukiwa na pesa, ukiwa na mali, lakini katika engo hiyo basi ukiwa mdhaifu, obvious utaweza kupoteza zile sifa ambazo ulikuwa unahitajika uweze kuzipata kama mwanaume, even though uko na pesa nyingi, uko na mali za kutosha na vitu kama hivyo. So kwa Shakibu imeweza kumpa maumivu makali sana na kuweza kuona kwamba kweli kitu ambacho alikuwa anakifanya kwa Zari the Boss Lady, kupambana kufanya kuendelea kumfanya pia feel kama mwanamke ambaye yupo na mwanaume kweli, bado ameendelea kupokea maneno kama hayo ambayo kiukweli ameweza kumuumiza sana Shakib na kuweza kumfanya pia aweze kuchukua maamuzi ambayo ya kuweza kumtishia sana Zari the Boss Lady na kumwambia bwana, kitu ambacho anakitafuta obvious ataweza kukipata muda sio mrefu, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu ambaye sio mnyonge kivile, na akiamua jambo lake basi obvious analiamua kwa makusudi zaidi na analitimiza, kwa sababu amevumilia mengi sana kipindi ambacho yupo na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ni celebrity ambaye ni mkubwa sana, so obvious anakutana na watu wengi sana, lakini pia changamoto za kutongozwa na kuhusishwa pia kwenye mahusiano ni nyingi sana. So hizo changamoto zote Shakibu alikuwa anazipokea tu na kuhisi kama okay, wataweza kulisolve na vitu kama hivyo, lakini kwa hili ambalo liliweza kutokea akimwona yuko na Diamond Platnumz liliweza kumfanya pia aweze kufeel vibaya zaidi, ila kwa sasa amefikia maamuzi magumu zaidi baada ya Zari the Boss Lady mwenyewe kuweza kuongea maneno machafu ya kuweza kumchafua kwa asilimia kubwa sana Shakib. So Shakib akaona haiwezekani, in case kama ameweza kulitafuta basi kama anavyosema mwana kulifind mwana kuligeti, basi anaweza kalipata muda wowote, kwa sababu ameamua kumchokoza engo ambayo kiukweli yeye mwenyewe hajawahi ipenda na kuweza kutaniwa, na yeye mwenyewe anaahidi kwamba hajawahi mtania kitu chochote, na ameamua kuplay part kubwa sana haswa kwa Zari the Boss Lady na kusacrifice vitu vingi sana kwa Zari the Boss Lady, lakini still Zari hajaweza kuona ule umuhimu wake ambao alikuwa anauonesha kwa Shakibu au sobana ambao Shakibu alikuwa anauonyesha kwa Zari the Boss Lady. So hichi ni kitu ambacho kimeendelea ku make headline sana ukipande cha South Africa pale, lakini pia Tanzania. Ndio maana mambo yamekuwa ni mengi sana na Obvious Zari the Boss Lady ameweza kufanya jambo ambalo kiukweli sio la kiungwana kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.